Alivyo Mungu asiye na roho mbaya kama binadamu, Otile Brown alijisimamia na kuunda lebo yake ambayo ni Just in Love. Otile Brown aka Obize alizaliwa tarehe 11 mwezi wa tatu mwaka wa 1994. Jina lake halisi ni Jacob Obunga. Ni mwanamuziki wa kisasa kwenye kategoria ya Afrobeats, R&B, pop pamoja na hip hop. Ni mtoto wa mkia kwa familia ya watoto wanne akiwa mtoto wa tano. Licha ya kuwa Mjaluo kutoka Kisumu, alipata malezi katika sehemu ya pwani yaani Mombasani baada ya mamake mzazi kukosana na babake mzazi. Wazazi wake Obize walifariki akiwa na umri wa miaka 14, kitu na ambacho kilimlazimu kumtembelea grandmother wake Kisumu. Alifanya kazi ya uchuuzi yaani hoka kama njia moja ya kujikimu kimaisha. Mziki wake ulianza kuwa wa maana baada ya kupatana na mchekeshaji almaarufu Jalang'o. Baadaye alihama Mombasa kwa kuhamia Nairobi alikokutana na mzazi Will M. Tuva kama njia moja ya kufanya media tour ndani ya Radio Citizen. Alivyo Mungu asiye na roho mbaya kama binadamu, Otile Brown alijisimamia na kuunda lebo yake ambayo ni Just in Love. Alimsaini Jovial kama msanii wake wa kwanza na baadaye Lexsil. Alimuoa Vera Sidika, lakini kwa bahati mbaya au nzuri mahusiano yao yakasambaratika mwaka wa 2018. Otile Brown ametoa nyimbo kadhaa ambazo karibia zote ni hit. Baadhi ya nyimbo ni Jeraha aliyomshirikisha Jovial, Shujaa Wangu aliyomshirikisha Ruby na Kinda Love aliyomshirikisha Jovial. Kibiashara alifungua bonge moja la duka la viatu na kuipa jina Just in Love ambayo baadaye ilifilisika. Ni mmoja kati ya wasanii wanaolipwa pesa nzuri kwenye performance yao. Iwa kuwa na net worth ya zaidi ya milioni 100 za Kikenya. Anamiliki machumba ya kifahari pamoja na magari ya kifahari. Tia hiyo subscription, like, share, comment kwa habari zaidi.